Wengi wenu mna wake hapa. Wema wako na ukarimu wako na mapenzi yako na hisani yako kwa mkeo, namna ulivyokuwa jana mtu mwema kwa mkeo, na leo ukirudia kama yale yale ya jana umefeli. Kwa sababu mapenzi yako na kheri zako kwa mkeo lazima leo zizidi jana. Kama jana ulikwenda umepata bahati umempelekea mkeo zawadi ya kijipipi hivi, alhamdulillah, sababu Mtume kasema tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Kwa hiyo ukaona ninunue pipi, leo usiende na pipi, leo tafuta apple, tafuta apple mpeleke. Yani jana na leo ziwe tofauti. Huu ni upande wa kheri. Na kwenye upande wa shari, ikiwa jana hukufanya zinaa lakini uliikaribia. Wengi hapa tunakaribia uzinifu. Mkaribia uzinifu, hatua ya kwanza ni kuangalia wanawake ovyo barabarani, kila apitaye unamtizama. Ukiona unatizama wanawake ovyo, wewe huitwi mzinifu, wewe unaitwa mtu unayekaribia uzinifu. Na kwenye Qur'ani Mungu hajasema watu wasizini. Allah kasema watu wasikaribie uzinifu, wala takrabu zina, wala takrabu azina, msikaribie zina. Na kuikaribia zina, kituo cha kwanza ni macho yako. Kullu alhawadith yakunu mabdahu min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari ash-sharari fanadhiratun fabtisamatun fakalamun famaw'idun faliqa'un fama'thamun. Huko mwisho huko Alimamu Shauqi Beka anasema matukio yote duniani mwanzo wake ni kuona, mwanzo ni kutazama, na moto mkubwa unaanzishwa na cheche ndogo ndogo. Kwa habari hizi za wanawake, mwanzo wake fanadhiratun ni kuangalia. Kwanza kuangalia, ukishaangalia inafuata nini? Fabtisamatun, kutabasamu, unachekacheka hivi kama zuzu. Yani binadamu wala hukai naye hujui alikotoka, unaanza kuchekacheka hivi, utafikiri umekuwa mwenda wazimu. Hatua ya pili hiyo. Baada ya kuchekacheka ovyo, fakalamun, yanaanza maneno. Wewe binti, mambo, mtu mzima anamwambia mtoto watu mambo, mtu mzima. Siku hizi tumefika mahali pagumu ya wazee wa siku hizi, Mungu awahifadhi wazee wetu. Akthari ya wazee wa leo sio wale wazee wa kuchukua hekima na busara kutoka kwao. Siku hizi wazee wengine afadhali vijana kuliko wao. Na mimi mnisome, sina tabia ya kupindisha pindisha maneno. Ulimwengu umeharibika na waliochangia ni watu wazima wa zama hizi, na tunawaona mitaani. Unampata mzee siku nzima hajaswali, lakini siku ya mpira wa Simba na Yanga yeye ndo wa kwanza kuingia. Sasa watoto waige wapi kama kwa mzee namna kama hii? Baada ya kuzungumza, baadaye fa mawidu, inakuja ahadi. Mazungumzo yanazaa ahadi. Baada ya ahadi falika, kisha kukutana huko kwenye ahadi. Baadaye sasa huko ndo kuna balaa la dhambi huko. Jana yako na leo zisilingane, ndiyo hutuba uichukue leo. Jipime ulivyokuwa jana na leo. Leo iwe tofauti kuliko jana. Ulivyoyakimbia maasi jana, leo yakimbie mbele zaidi kuliko ulivyoyakimbia jana. Ulivyokimbia kwenda kwenye radhi za Mungu jana, leo mbio zako ziongeze kuliko jana. La yastawi laka al-yawmani ayuha al-muslim. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.